Changamoto ya kwanza ni NIDA. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, wananchi wa Ntanga, Murusagamba na Ngara nzima wengi hawana vitambulisho vya taifa. Wananchi wanahangaika sana kupata vitambulisho vya taifa. Lakini wananchi hawa sio hawa peke yake, wako na wananchi wa Ngara wanaoishi Dar es Salaam, Dodoma na Singida na Tabora, nao wanateswa vile vile kupata vitambulisho vya taifa, na wengine wananyimwa huduma za msingi. Kwa mfano, juzi kuna mwananchi wa Ngara Tabora alinyimwa kuingia kwenye mafunzo ya JKT kisa jina lake linafanana na majina ya Ngara, anaitwa Ntamalengele. Hilo jambo liliniumiza sana. Wakoloni walivyokuja kugawa mipaka hapa, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, hawakuangalia makabila, waliangalia mabonde, milima na mito kama njia pekee ya kuweza kutenganisha na kuweka mipaka. Ipo kampuni ilikuja kuchimba madini ya manganese yako pale ng'ambo, wamedhulumu wananchi wangu hela nyingi sana, zaidi ya milioni 50. Hii kampuni ilijiandikisha kwa katibu tarafa, ikajikomiti kwamba italeta pesa, lakini baada ya kubeba madini ya manganese ikapotea. Tunaomba Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, huyu mtu asakwe popote alipo, wamkamate, wamlete hapa, alipe pesa za wananchi wangu wa Murusagamba. Wanadai fedha nyingi sana, milioni 50 huku kijijini ni hela nyingi sana, tunaomba utusaidie. Lakini mkandarasi wa REA anawafanyisha kazi wananchi, jambo ambalo ni zuri, lakini anachelewesha kuwalipa. Jana nilikuwa Keza, tulimpeleka mkandarasi wa kujenga barabara ya lami, wananchi zaidi ya 50 walikuwa wanadai, na mimi nilimwambia mkandarasi walipe, na jana hiyo hiyo alitoa shilingi 500,000, nikamwambia haitoshi, watu 50 wanadai hela nyingi, sio 500,000 tu. Kwa hiyo huyu mkandarasi naomba elekezwe aweze kuwalipa wananchi wangu. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, bado tuna kata hapa Ngara hazina huduma ya umeme. Kata kabisa, kata nzima hakuna hata nguzo moja. Mathalani kata ya Keza hakuna hata nguzo moja ya umeme. Kata ya Kibogora hakuna hata nguzo ya umeme. Kata ya Bugarama hakuna hata nguzo ya umeme. Mkandarasi ameshapewa kazi ya kupeleka umeme, lakini kasi yake hairidhishi. Tunakuomba Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu utusaidie sana eneo hilo liweze kupatiwa ufumbuzi, mkandarasi aweze kukimbia kwa haraka. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, wakubwa hapa wameniambia zaidi ya wawili nifupishe, lakini nimalizie na la upande wa taa za barabarani. Muga ikindi gihe baza barandeka nyene ndabivuge byose, siko yemwe? Murusagamba oye! Ntanga oye! None kari mwe mwabumpaye buno bubunge nobigira gute? None bano nyene barinzi bakamfata ngo nurekere ngaha. Murusagamba oye! Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nina ombi moja la mwisho, naomba unisaidie Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Ninalo ombi la taa za barabarani. Nimeshapeleka barua kwa mkurugenzi wa REA. Kule REA wana utaratibu wa kununua taa za barabarani. Kwa hiyo naomba utusaidie hapo unapoona Murusagamba hawajawahi kuziona taa za barabarani. Tunakuomba Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati utusaidie eneo hilo, zile taa zinazonunuliwa kule REA utusaidie na sisi Ngara tuweze kuzipata. Tumeshaainisha mahitaji,